Chuo cha Kiufundi na Taaluma cha Ahmed Shahame Mwidani kinachopatikana katika eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, pamoja na ushirikiano wa Bandari Maritime chazindua rasmi mafunzo ya kazi ya melini na ubaharia katika chuo hicho. Aidha, takriban ya wanafunzi 61 wameshasajiliwa tayari kuanza mafunzo hayo. Lengo kuu la mafunzo haya ni uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa nafasi za ajira katika sekta ya meli hapa nchini na mataifa mengineyo. Akizungumza katika hafla hiyo, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amedai kwamba tayari mfuko wa CDF umelipia wanafunzi 230 wanaotarajiwa kujiunga na chuo hicho ili kusomea taaluma mbalimbali.
Kwa madhumuni ya kuzindua mradi wa kuwasomesha wanafunzi wetu katika ilmu ama fani ya kazi za melini, kwa kifupi inaitwa STCW. Tuna wanafunzi 61 wakiwemo wasichana pamoja na wavulana pia vile vile, na lengo ni kwamba wanapoingia katika training hii, wakimaliza watakuwa na nafasi ya kuweza kupata kazi katika sehemu za melini na kwengineko ili waweze kupata ajira. Vile vile tuna wanafunzi ambao tumeweza kuwalipia kwa mfuko wa NGCDF ambao ni 230 na 30 ambao watajiunga na hichi chuo wasomee kozi mbalimbali, na baada ya kozi hizi waweze kuingia katika hii mambo ya STCW pia vile vile na wao wajifundishe shughuli za kuweza kuwapatia kazi katika meli.
Hata hivyo, amewahimiza wazazi kuwarai watoto wao kuwa wabunifu wa ajira badala ya kungojea kazi za kuajiriwa kutokana na uhaba wa kazi za kuajiriwa hapa nchini. Akimalizia, amewaomba wazazi kuwa waangalifu kwa watoto wao ili kuwaepusha kutangamana na watoto wasio na maadili mema katika jamii.
Tumewahimiza pia vile vile wazazi wawe na mtazamo wa watoto wao kuwa wanabuni kazi badala ya kuwa wangoje kazi za kuajiriwa, wawe pia wanabuni kazi ili waweze kujiajiri wao na kuweza kuajiri wengine pia vile vile, kwa sababu kuna uhaba wa kazi za kuajiriwa. Na tumeona kwamba hizi kazi za kubuni zina pesa nyingi zaidi na zina nafasi kubwa zaidi katika hii nchi yetu, na tukawahimiza wachukue majukumu wazazi kwa watoto wao, wasiwawache kuwa watatangamana na watoto ambao hawana maadili na baadaye wawe watapoteza mwelekeo wao katika mambo ya masomo na waingie katika mambo ambayo itakuwa wanahitimu kama wakora kuliko kuwa watakuwa ni watu wa raia wema.
Kwa upande wake, Bi Hafsa Saif, mwalimu mkuu wa chuo hicho, amemshukuru mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi kwa kuwashika mkono wanafunzi wa chuo hicho, akihoji kuwa elimu ni ngao.
He said that if education is the key, TVET is the master key. And I want to appreciate our MP Changamwe constituency for supporting the trainees to come and do the TVET skills, because without TVET, then we are not a good country. So TVET is the way.
Vile vile, waziri wa elimu katika eneo hilo la Changamwe ameomba wanafunzi kuwa na nidhamu ili kutengeneza njia nzuri katika maisha yao ya baadaye.
We are requesting or requested the students that have been sponsored by NGCDF to go for this course to make sure that they are disciplined enough so that they can better their ways in future. Thank you so much, NGCDF, for the support, and thank you so much for the college that is giving these courses to our students here in Changamwe sub-county.
Wanufaika wa mradi huo wa elimu pia watoa shukrani zao za dhati kwa ufadhili wa masomo kutoka kwa mbunge huyo.
Kwa majina naitwa Christine Kirimi. Namshukuru mheshimiwa wetu kwa usaidizi ambao ameweza kutusaidia kama sisi wanafunzi, ametuleta shule na namshukuru sana kwa yote yenye ametufanyia.
Nikiripotia kutoka eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Raymond Muru.
Cheki mzuri sasa, geuze isimame.
Simuoni mheshimiwa.
FIXTV, we can fix it.